Taarifa hiyo. Mamlaka za ulinzi na usalama mkoani Arusha zimekanusha taarifa zilizoenezwa kupitia mitandao ya kijamii zikidai kuwako kwa matukio ya kukamatwa kwa kundi la watu wenye silaha za kivita waliokuwa wakilenga kufanya mashambulizi katika chuo cha uhasibu kilichopo eneo la Njiro jijini humo. Mwanahabari wetu Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Daudi Ntibenda, ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mkoani hapa, akizungumza ofisini kwake kuhusiana na kuenea kwa taarifa hizi, amesema hadi sasa hakuna tukio lolote linalohusishwa na ugaidi kama taarifa mbalimbali zinavyoenezwa, lakini tahadhari zote zinachukuliwa ili kuondoa hatari zinazoweza kujitokeza.
Kutokana na taarifa zilizosambazwa kupitia baadhi ya mitandao ya simu kuwa kuna baadhi ya watu wamekamatwa na silaha katika chuo cha uhasibu Arusha kwa lengo la kutaka kuvamia, ukweli ni kuwa taarifa hizo ni za uzushi mtupu ambao lengo lake ni kuwatia hofu wananchi. Kwa hiyo nakanusha.
Ntibenda amesema hadi sasa maeneo yote ya jiji la Arusha ni shwari, lakini tahadhari zinachukuliwa hasa katika maeneo yenye mikusanyiko ya watu, huku wamiliki wa mahoteli na nyumba za kulala wageni wakipewa maelekezo ya namna ya kusajili wageni kwa kuhakikisha taarifa zote zinazotolewa zinakuwa sahihi.
Kuna mahoteli mengine anakwenda mgeni akifika mapokezi anapewa fomu ya kujaza mwenyewe. Kwa hali hii ambayo inazungumzwa, ni lazima tujaze majina kwa uangalifu, ikiwa ni pamoja na kujua utaifa wa wageni wanakotoka.
Katika chuo cha uhasibu Arusha ambacho taarifa zilizagaa zikidai kwamba kimevamiwa na watu wenye silaha, kituo hiki kimezuru eneo hilo na kukuta shughuli za kitaaluma zikiendelea kama kawaida, huku ulinzi wa askari polisi ukiwa umeimarishwa maradufu. Mkuu wa chuo cha uhasibu Arusha Profesa Jonas Monyo pamoja na baadhi ya wanafunzi waliozungumza na kituo hiki wamekiri awali kushtushwa na taarifa hizo ambazo baadhi ya wanafunzi walilazimika kukacha ratiba za masomo kwa kuhofia usalama wa maisha yao.
Tumepata taarifa ambazo sio za kweli kutoka katika mitandao ya kijamii pamoja na messages ambazo zimekuwa zikitumwa kwa SMS.
Hiyo ni kitu ambacho kinasikitisha sana na kinaogopesha, maana wengi ukifikiria waliokufa watu 147 kule Garissa. Kwa hiyo tukachukua kwamba tukatake caution, napigwa na wazazi.
Tokea kujiri kwa tukio la mauaji ya wanafunzi takriban 147 katika chuo kikuu cha Garissa nchini Kenya linalodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab siku kadhaa zilizopita, nchini Tanzania kumekuwako na taarifa mbalimbali zinazotolewa zikitaka kuchukuliwa kwa tahadhari, hususan katika miji ya Dar es Salaam, Arusha na Mwanza ambayo imekuwa katika shabaha ya kulengwa na mashambulizi ya kigaidi. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.